Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alalim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allahi yasira. Sadaqallahu alazim. Jana tuliishia kwenye aya nambari 165, inasema rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Ni mitume hawa mbalimbali tuliowatuma wamekuja kuwabashiria watakaokubali watapata kheri, na wanawaonya wanaokataa watapata shari. Umefanywa utaratibu huu wa kuweka kipindi cha muda na kuleta mitume wawape watu mwongozo, ili Allah asije akapata kujengewa hoja atakapokuja kutoa hukumu kwa wakosefu, baada ya kuwa akishaleta wajumbe isije ikapatikana hoja tena ya kumtia yeye lawamani. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ana nguvu kwenye ufalme wake, lakini anatumia hikma kubwa kwenye maamuzi yake. Lakini Allahu yashhadu, lakini wenyewe watu wa mjini husema all in all. Lakini Allahu yashhadu, lakini Allah anashuhudia ye mwenyewe bima anzala, kwa kile alichokituma. Ye mwenyewe mmiliki wa ulimwengu huu anashuhudia nini katuma kwa watu na vipi amewaandaa kupokea hicho kitakachotumwa. Ye mwenyewe anashuhudia kazi yake alivyoifanya. Lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaika, Allah anashuhudia alichotuma kwako. Anzalahu biilmihi, amekituma kwa elimu yake. Walmalaikatu yashhadun, na malaika wote wanashuhudia nini Allah kafanya na nini katuma kwa watu. Wakafa billahi shahida, Allah mwenyewe peke yake anatosha kuwa ni shahidi. Tena watu watakaojitia hamnazo, wakajitia pambani, wakatetea sera zao na mambo yao, lakini kilichopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini, wanashuhudia wakaazi wa maeneo mawili hayo, nini Allah kafanya. Kwa hiyo hatostahiki lawama yoyote siku atakapokuja kutoa maamuzi. Kamwandaa mwanadamu vizuri, akampa uwezo mkubwa wa kuweza kupanga na kuamua, kufikiri, akamwandaa awe na kipaji cha kujiendeleza kitaaluma, akamtandikia na alama za kimaumbile mbinguni na ardhini, mwanadamu wajue kwamba huu ulimwengu una mwenyewe. Baada ya vyote hivi mwanadamu ajitie hamnazo, aseme hakuna Mungu, hakuna chochote, hata kama yupo yeye na yake na mie na yangu. Mtu akachukue madaraka mikononi afanye anavyopenda yeye. Allah atakapomwadhibu atakuwa hana lawama hata kidogo. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu ambao wanakataa utaratibu wa Allah ndo wamekufuru.
Wasaddu an sabilillahi, halafu baada ya kukataa wenyewe haikutosha, wametengeneza mazingira wanawazuia na watu wasiitekeleze dini ya Allah. Qad dhallu dalalan ba'ida, watu hawa wamepotea upotevu wa mbali mno, wamepotea. Innal ladhina kafaru wa zalamu, hakika ya watu waliokufuru, waliokataa ule utaratibu, mpango wa muumbaji, wa dhalamu, halafu wakafanya dhulma ya kuwazuia na watu wengine wasikubali mpango wa muumbaji. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, hawa Allah hawasamehe, hawasamehe. Wala liyahdiyahum tariqa, wala Allah hakuwa ni mwenye kuwaongoza njia. Yani wao watapanga mambo, watabuni mambo wenyewe, watayaona mazuri na yana faida, lakini Allah hawaongozi kwa yale wanayoyapanga wenyewe yawafikishe kwenye faida au kwenye mafanikio. Hawaongozi njia ya kwamba wao wapange, alafu wakipanga wanaweza wakasibu kwamba wamepanga vizuri. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah hakuwa ni mwenye kuwasamehe, wala liyahdiyahum tariqa, wala hakuwa ni mwenye kuwaongoza njia, illa tariqa jahannam, isipokuwa njia moja tu atawaongoza, njia ya kuendea kwenye moto wa jahannam. Hii ndo watakayoipita. Khalidina fiha, wakishafikia kwenye jahannam watakaa milele. Wakana dhalika ala Allahi yasira, na suala la kumtia mtu motoni kwa Allah jepesi sana. Sio asema itakuwaje, ataweza vipi, kwa nini atawaadhibu, itakuwaje awaadhibu na yeye ana uwezo? Ndiyo, anasema suala la kumwadhibu mtu kwake jepesi mno, wala hana kimeme na hilo. Inshallah tutakapopitia hizo aya tutaona kwa upana zaidi inakuwaje mtu aende motoni na Allah asiwe na huruma naye hata kidogo. Hana huruma naye, si gumu kabisa kwake. Anasema ni suala la kawaida tu, jepesi jepesi tu la kumtia mtu motoni. Tunaondokea kwenye aya nambari 166. Lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaika, lakini weye mtume wetu, pamoja na upinzani unaoupata kwa watu, kukukataa wanakukukataa, mambo wanayokuzulia, mchawi, mkorofi, muongo, mshairi, Allah anashuhudia nini ametuma kwako, hata kama watu wote watakataa ulichotumwa kwacho, Allah mwenyewe anatosha kuwa ni shahidi juu ya kakutuma nini. Sasa watu wote na wakukatae, lakini angalia usije ukaudhi kwa aliyekutuma tu basi. Lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaika, lakini Allah anashuhudia yeye mwenyewe kile alichokituma kwako, anajua nini katuma kwako. Maana ya aya ni kwamba illam yashhadu laka haulai binnubuwati, ikiwa hawa watu ambao mimi nimekutuma kwao hawakutaka kushuhudia kuwa wewe umetumwa, hawakutaka kushuhudia utume wako, wote na wakatae. Illam yashhadu laka haulai, ikiwa hawakukushuhudia wewe hawa binnubuwa, kwamba wewe ni mtume, wakaukana utume wako, fallahu yashhadu laka bidhalik, Allah aliyekutuma yeye ni shahidi wako juu ya hilo. Ndo mara nyingi huwa tunanukuu misemo ya Kiswahili. Waswahili husema mjumbe hauawi. Mjumbe kapewa ujumbe ufikishe mahala fulani. Huyu mjumbe huwa anaangalia katumwa na nani, kwa hiyo anatekeleza jukumu lake na wajibu wake kwa yule aliyemtuma. Barua yako ulionipa niipeleke ofisi ya magereza, nimeipeleka. Tena wakakutukana huko magereza, wakakuweka ndani kidogo, wakakuadhibu kidogo. Sasa wewe dili yako ni baina yako na aliyekutuma. Kama hao magereza ni waungwana, Wanapasa waangalie hiyo barua uliyoipeleka, kaandika nani na ana ujumbe gani? Sasa ugomvi wao itakuwa ni baina yao waliopokea barua na aliyeandika barua. Huyu mjumbe atakuwa hana makosa, hii barua ilipaswa ifike hapa, huyu ndo katumwa aifikishe hapa, kosa lake nini? Lakini kuna watu si waadilifu, wataanza kumwadhibu huyu mjumbe aliyeleta barua kabla ya kujuana na aliyeiandika na kuituma barua. Ndo habari yenyewe ilivyo. Watu ambao nimeamua niwapelekee ujumbe, wewe ndo nimekuchagua mimi uwe mjumbe wangu kwa watu. Kama watu hawakutaka kuuelewa ujumbe, na wewe mjumbe niliyekutuma hawakutaka kukutambua, basi mradi ni kwamba huyu aliyekutuma anashuhudia umeufikisha ujumbe, lakini waliopelekewa ujumbe walikuwa si waungwana, hawakuukubali ujumbe. Inafahamika mpaka hapo eh? Mwenye ulimwengu kaumba ulimwengu, akaupamba kwa namna alivyotaka kuupamba, akaweka vitu mbalimbali. Hatimaye mwisho ndo wakaletwa wanadamu kwenye ulimwengu uliokushaandaliwa tayari. Lakini wanadamu walivyoletwa na wao wameandaliwa kwamba watekeleze majukumu yao hapa, dhamana zao kwa utaratibu maalum atakaoutaka mwenye ulimwengu huu. Nyie mpo ulimwenguni, lakini ulimwengu una mwenyewe, mlipaswa mulielewe hilo kwanza. Mwenye ulimwengu alileta instructions, maelekezo yake, muongozo wake. Nimekuwekeni hapa nyinyi, nataka mufanye hivi na hivi na hivi, na sitaki mufanye hivi na hivi na hivi. Vipi nyinyi mje hapa mjivune, mushabikie neema zilizopo, mutumie neema hizi bila ya kumtambua mwenyewe mwenye neema? Sasa huyo mwenyewe mwenye ulimwengu, mmiliki wa ulimwengu, ndo kaamua afanye utaratibu huu. Ataleta wajumbe wake wa kufikisha kwa watu yeye mmiliki wa ulimwengu huu nini anataka. Alishajua mapema kuna watu watakubali na wengine watakataa, na matokeo kesha yapanga kabisa. Watakaokubali nitawafanyia nini na watakaokataa nitawafanyia nini. Hawa wajumbe wamekuja kuelezea hayo. Sasa wewe kataa ujumbe, halafu mkanushe na huyo mjumbe, ufanye unavyotaka mwenyewe, halafu ujisikie uko huru tu, hamna tatizo. Maneno haya ni makali kweli kweli kwa mwenye kuyafahamu. Mwenyezi Mungu aliyemtuma mjumbe anamuambia mjumbe wake, mimi ninakuangalia wewe, nimekutuma kazi yangu na nitapenda usiharibu kazi yangu, ifanye kama ninavyotaka mie. Usiangalie obstructions, vikwazo utakavyopambana navyo wala nini, angalia mimi kazi yangu kwanza. Sasa ikiwa watu hawakukuelewa, basi si kazi yako kutokueleweka na watu, si jukumu lako. Sasa wao kama hawakukuelewa, hawakutaka kushuhudia, basi Allah yeye mwenyewe anatosha kushuhudia kwamba nini kafanya, nini katuma, na wewe kakupa ujumbe gani, na vipi ulipokelewa ujumbe ulivyoupeleka huko. Illam yashhadu laka haulai binnubuwati, ikiwa hawa watu hawa jamaa hawa hawakutaka kukushuhudia wewe kwa utume niliyokutuma mimi, fallahu yashhadu laka bidhalik, Allah mwenyewe atakushuhudia kwa hilo. Kwa hiyo tosheka na kushuhudiwa na aliyekutuma. Akisharidhika kwamba ujumbe wangu kaufikisha na kaufikisha kwa kiwango nilichopenda mwenyewe, nimeridhika, hiyo kwako inatosha. Kwa hiyo usiangalie opposition, resistance utakayopata kwa watu. Fallahu yashhadu laka bidhalika bima anzala ilaika min alqurani almujiz, Allah anatosha kukushuhudia wewe kwa hilo la utume aliyokupa, na anatosha kushuhudia ametuma nini yeye kuwatumia watu katika Qur'ani ambayo ni muujiza tosha. Sasa kama watanufaika watu na ujumbe huo, faida wataiona wenyewe.
Na wakikosa watu kunufaika na ujumbe huo, hasara yake wataiona wenyewe. Lakini mjumbe ameshafanya kazi yake, kawapa bishara watakaokubali watapata nini, na kawaonya watakaokataa watapata nini. Lakini wote wapo, waliokubali wapo na wanaokataa wapo. Anzala biilmihi, Allah ameteremsha aliyoyateremsha kwa elimu yake. Walmalaikatu yashhadun, na malaika wake wote wanashuhudia nini Allah amefanya. Tulisoma haya kwa upana katika sura ya pili, Suratul Baqara, kuanzia aya ya 30 mpaka 39. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alipoamua Mola wako kumuumba mwanadamu, aliwaambia malaika wote kwa ujumla, wamepangwa foleni kwa safu kabisa, wakahutubiwa na Mola wao, akawaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, sasa nimefanya maamuzi ya kujalia katika ile ardhi pamoja na viumbe wengi niliowaweka ardhini, sasa hivi lastly au at last ninampeleka kiumbe atakayesimamia mazingira ya ile ardhi, khalifa wangu. Khalifa wanasema kwa Kiingereza tafsiri yake ni vice gerent, ni mtu anayesimamia mambo ya kiutawala kwa taratibu, sera, ilani, mwongozo atakaopewa na yule aliyemtawalisha. Nataka kumwita gavana, unaweza kumwita gavana. Kwa hiyo ardhi ni ya Mungu, na juu ya ardhi Mungu keshaumba vitu mbalimbali. Mwanadamu hakuwepo wakati huo. Kwa hiyo hata sisimizi, usubi, nune, chonga, ndege, nyoka, ng'ombe, mbuzi, wote ni viumbe waliumbwa mwanzo. Binadamu hakuwepo. Ardhi ikawa ina miti, mimea na viumbe wengine mbalimbali mnaowajua na msiowajua. Ardhi ipo nzuri, mwanadamu hayupo. Lakini mwenyewe mwenye ulimwengu akaona bado haijafana ardhi, nataka nifanye kitu kingine, nimuweke kiumbe atakayeyatawalia mazingira ya ardhi. Inni jailun fil ardi khalifa, mimi, yani Mwenyezi Mungu anasema inni, tena pale hakusema kwa jamu, pale kasema kwa ile lugha yenyewe yenye uzito, mimi nimeamua kuweka gavana wangu, khalifa wangu katika ardhi. Ni kiumbe ambaye ataishi pale, ayasimamie na kuyaendesha mambo ya ardhini kwa muongozo nitakaompa mimi. Mimi nitamuelekeza nini afanye, lipi staki, adhibiti vipi mazingira, aendeshe vipi mambo. Ndo khalifa maana yake. Qalu, malaika waliokuwa wanahutubiwa wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha, hivi Mola wetu unajalia katika ile ardhi nzuri iliyotulia inayopendeza kiumbe atakayekwenda kufanya ufisadi? Atajalu fiha, hivi Mwenyezi Mungu unajalia katika ile ardhi man, kiumbe ambaye yufsidu fiha, atakwenda kufanya ufisadi pale ardhi. Ufisadi maana yake ni uharibifu, kufisidi ni kuharibu. Sasa unamweka kiumbe atakayefanya ufisadi, wayasfiku dimaa, na akenda akafanya umwagaji damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ilhali sisi viumbe wako watiifu waaminifu tupo tunakusabihi na kukuhimidia.
Wanasema kama wanajua hivi kiumbe gani atawekwa na nini atafanya. Kwa hiyo walikuwa wanajipendelea kidogo. Sisi tutaperform vizuri shughuli zako zote unazotaka bila ya kufanya ufisadi wala ukorofi, mambo yataenda vizuri. Qala, Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayesema na niliamua hivyo ninayajua ambayo nyinyi hamuyajui. Acheni tu, nimeshaamua. Inni jailun, hilo tayari limeshapitishwa, hilo si la mjadala hapa, sitaki rai, ninatoa taarifa. It was a notification, anatoa taarifa Mwenyezi Mungu, inni jailun fil ardi khalifa. Kwa hiyo walipotoa comment zao, complaints zao, Mwenyezi Mungu akawaambia hilo limeshapitishwa tayari, alitaki mchango. Wa allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamuumba Adam kama alivyokusudia. Halafu baada ya kumuumba akampa elimu. Allama, kamuelimisha. Allama Adama, Mwenyezi Mungu kamuelimisha Adam, kampa elimu Adam. Kaumbwa vyema, ni mtu mzima mwenye akili yake timamu, ana akili sawa sawa, lakini akapewa ziada ya elimu. Elimu ikampamba zaidi ili aweze kukabili mazingira na majukumu yake ya kazi. Kwa hiyo Allah akampa Adam elimu ya majina ya vitu vyote vya ardhini hapa. Thumma aradhahum ala almalaika, halafu vitu vile Mwenyezi Mungu akaviweka mbele ya malaika. Qala, akawaambia, ambiuni biasma'i haulai, nyinyi malaika niambieni majina ya hivi vitu, majina tu niambieni. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli. Utajiuliza, kama ni wakweli kwenye lipi? Wao waliposema unajalia kiumbe atakayefanya ufisadi ila hali sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia, hiyo walikuwa wanaongea indirectly kwamba sisi tunastahiki zaidi kupewa hiyo nafasi ya ukhalifa kuliko kiumbe ambaye hatofanya vizuri kama tutakavyofanya sisi. Sasa ikiwa nyinyi ni wakweli kuwa mnaweza zaidi dhamana ya ardhini kuliko huyu, basi angalau niambieni majina ya hivi vitu vya ardhini. Kama mtajua majina ya hivi vitu vya ardhini, mtaweza kuyatawalia mazingira ya ardhi. Kama hamtojua angalau majina ya vitu hivi, nyinyi sio mnostahiki kuyatawalia mazingira ya ardhi. Kiumbe mwingine zaidi ya nyinyi ndo anayestahiki kuyatawalia mazingira ya ardhi. Kwa hiyo niambieni majina. Qalu, malaika wakasema, subhanak, umetakasika Mola wetu. La ilma lana, sisi hatuna elimu, hatuelewi, illa ma allamtana, isipokuwa tunaelewa kitu ulichotuelimisha tayari. Elimu ya vitu hivi ulivyoweka hapa sisi hatuna, hatuoni ndani, hatuelewi kitu sisi hapa. Innaka antal alimul hakim, wewe ndo unayejua kila kitu na una hikma ya mambo yote. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, ya Adam, ewe Adam. Malaika wote wameshindwa kutaja majina. Sasa anaambiwa Adam upande wake yeye peke yake. Ya Adam, ewe Adam, ambiuhum biasmaihim, hebu waambie majina ya hivi vitu, wahabarishe, waelewe nini hivi. Adam akaanza kuwaambia malaika majina ya hivyo vitu, tena si majina tu. Baba yetu Adam inasemekana alikuwa anawashikia kitu, anawaambia jina lake na matumizi yake. Hichi ni kitu fulani kinatumika kwa shughuli fulani fulani, na hiki ni kitu fulani kinatumika kwa shughuli fulani fulani. Hizo shughuli wao malaika hawazielewi, hawajapatapo kuziona. Kwa hiyo Adam akawa ni mtaalamu zaidi wa mazingira ya ardhi kuliko malaika. Wao hawakuwa wataalamu zaidi wa mazingira ya ardhi. Adam ndo mwenyewe aliyestahiki kuyatawalia mazingira ya ardhi. Pengine panaweza pakaibuka swali, niliweke sawa kabisa. Malaika si wameumbwa siku nyingi? Na huyu Adam si kiumbe mpya, kaja hivi mwisho. Kwa nini Adam ajue mazingira ya ardhi Malaika waliopo muda mrefu, miaka mingi, karine nyingi, washindwe kujua? Suratul Insani aya ya kwanza na ya pili, anasema Mwenyezi Mungu, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu ulimpitia wakati mwingi katika kitambo cha kuumbwa kwa ulimwengu. Yeye kama mwanadamu hakuwa kitu chenye kujulikanwa. Hao waliotangulia kuanzia malaika na wengineo wameumbiwa ulimwengu wa mbinguni na wa ardhini, wakawa wamekaa kipindi kirefu, wakayajua walioyajua. Hakukuwa katika elimu zao na taarifa ya kitaalamu kwamba kutakuja na viumbe wengine baadaye. Binadamu hakuwa akajulikana. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, hatimaye tulipomuumba mwanadamu, tumemuumba mwanadamu kutokana na mbegu mchanganyiko, sperm na ovum, anatengenezwa kiumbe mpya. Utaratibu huu upo kabla ya kuja kwa mwanadamu wa uzazi au reproduction katika wanyama. Wanyama nao hivyo hivyo, dume na jike wakikutana panapatikana mtoto mwingine wa aina ile ya wanyama, lakini mwanadamu hakuwepo. Hatimaye akaweko na mwanadamu naye tukamuumba kwa utaratibu ule ule wa kuzaliana. Khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, tumemuumba na mwanadamu anapatikanwa kwa kukutana mchanganyiko wa mbegu ya kiume na ya kike. Nabtalihi, anakaa hapa duniani kwa muda, tumpime kwanza. Nabtalihi ni kutokana na neno ibtila. Ibtila ni jaribio. Tumemuweka kwanza kwa muda duniani, tumpime kwanza, tumjaribu kwanza, atatuelewa huyu au hatotuelewa? Atatimiza lile lengo na kusudio la kumweka kwake hapa, au atakengeuka afanye vingine? Atakuwa ni mzuri au ni mbaya? Kwa hiyo yule mwanadamu kuweko kwake hapa duniani kwanza, muda atakao kuweko hapa ndo ataprove elimu aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu ya kujua wengine ni wazuri, wengine ni wabaya. Yule mzuri, ule uzuri wake atauthibitisha hapa kwa vitendo, na yule mbaya ubaya wake utaonekanwa hapa kwa vitendo. Ye mwenyewe atadhihirisha, mimi mzuri, mimi mbaya. Faj'alnahu samian basira, tumemjalia mwanadamu ana uwezo mkubwa wa kusikia atakapoambiwa na anaona. Kwa hiyo ataona ishara za maumbile zitamuelekeza kujua kuwepo kwa Mola wake na jukumu lake yeye ni nini. Kwa hiyo ni mgeni mwanadamu, kaja mwisho, lakini kuhusiana na dhamana yake na lengo la kuwekwa kwake hapa, yeye ni mtaalamu zaidi na anastahili zaidi mwanadamu kuyatawalia mazingira ya ardhi. Sasa ukiuliza swali, kwa nini mwanadamu Adam kajua majina ya vitu vya ardhini na malaika wameshindwa kujua? Ni kwamba wanasema watu, uzoefu ni mwalimu mzuri. Experience is a good teacher. Uzoefu ni mwalimu mzuri. Kitu ambacho hukielewi, hujapatapo kuona, huna mazoea nacho, huwezi kukielewa kama hujatiwa chuoni kwanza ukasomeshwa, na halafu ukapata na elimu ya mazoea, elimu ya mazoezi, practice. Sasa malaika wanajua tu kuna mbingu, kuna na ardhi. Na kwa wale wanaotumwa ardhini wanakuja wanaiona ardhi ina miti, ina mimea, ina wanyama, ina wadudu, ina samaki, ina kila kitu. Hayo yote wanayaelewa malaika. Lakini vitu alivyopewa Adam, elimu yake ni vitu vya siri ambavyo vimetengenezwa kutokana na malighafi zinazotokana na ardhi. Sasa kabla ya kutengenezwa hivyo vitu, malaika hawajapatapo kuviona, hawaelewi matumizi yake wala malengo yake. Kwa mfano, malaika wanajua ardhini kuna miti, lakini hawajapatapo kumuona fundi seremala hata siku moja. Maana wao hawajengi nyumba, hawahitaji madirisha, hawahitaji milango malaika.
Kwanza hawana jinsia, hawako wanaume na wanawake, wala hawazaliani wakalea watoto. Wao huumbwa hivi hivi, kila mtu mmoja kaumbwa mwenyewe kivyake. Malaika hawana matamanio kama sisi, hawali chakula, hawanywi kinywaji. Kwa hiyo wao wanakuwa ni unlike kwa mazingira ya hapa ardhini. Lakini ardhini ni mahala pa uhai, pana vitu vinazaliana kama wanyama, samaki, mazao ya mashambani haya, miti na mimea. Adam kaumbwa kwa udongo. Kwa hiyo ile tabia ya urithi ilikuwa imo tayari, ameandaliwa nayo alipoumbwa tu. Anajua tabia ya vitu vyenye asili ya ardhi, na yeye ana asili ya ardhi. Kwa hiyo kuja kupelekewa Adam mlango, malaika walipoulizwa hiki nini, mlango huu tunaotia kwenye nyumba au dirisha, malaika watakachoweza kujua huu ni mti huu, bila shaka huu mti huu. Lakini vile ulivyopasuliwa zikapatikana mbao, ukasarifiwa, ukawa na ile shape, wao hawafahamu. Sasa hii ndo nini tena? Wao wamesema hatujui. Adam alipoulizwa akaambiwa huu ni mlango utatumika katika jengo, nyumba atakayoishi mtu. Kabla ya kuja Adam hakukuwa na nyumba huku, maana simba hawajengi nyumba, chui hawajengi nyumba, nyoka hawajengi nyumba, labda ndege, lakini na ndege nyumba zao wenyewe zinakuwa ni za aina yake. Mwanadamu sasa atakuja kuyatawalia mazingira ya ardhi, atahitaji yeye kuwa na jengo rasmi, kama ni mahala pake pa kuishi, litahitaji mlango, litahitaji dirisha. Hasa kuja kutengenezewa kitu kwa material inayotokana na ardhi, wewe hujapatapo kukiona, uulizwe hiki nini, huwezi kujibu. Au tuseme kupatikanwe chungu, chungu hichi chungu pot cha kupikia ubwabwa au ugali. Wanachoweza kujua malaika, hiki ni chombo kimetengenezwa kutokana na udongo, huu ni udongo huu mkavu, lakini niambie jina la hichi kitu, chombo hiki kinaitwaje? Hajui, hajapatapo kuona. Lakini Adam kwa sababu ndo mwenyewe akawaambia hiki ni chungu kinatumika kwa kutayarishia chakula. Malaika hawali chakula, hawajapatapo kuona hii kitu. Kwa hiyo vitu vilivyowekwa kwa Adam, akaambiwa awaambie malaika majina yake, ni vitu vilivyotengenezwa. Angalia dunia ya leo ilivyojaa viwanda, products za mashirika, makampuni mbalimbali yamebadilisha taswira ya ulimwengu. Tangu kuanza ulimwengu, malaika wao mbinguni hawajengi viwanda vya kuzalisha bidhaa kurahisishia kazi zao, ni wanadamu ndo wanafanya hivi. Kwa hiyo huyo aliyemuumba mwanadamu akamwekea lengo la kuwa awe khalifa, ni kiumbe atakayeyatawalia mazingira ya ardhi hii. Ardhi ndani yake mna madini ya chuma, fedha, shaba, almasi, aluminium na kila kitu. Malaika hawanufaiki na chochote katika madini hayo. Kwa hiyo alitakiwa kiumbe atakayeyatawalia mazingira haya, na ndio maana tunagombaniana mafuta, sijui migodi yangu na hivi, ni sisi wanadamu. Lakini muumbaji yuko aliyeandaa haya, kaiweka ardhi, kaijaza madini ndani, akaweka maji ya baridi na chumvi, akaandaa namna mbalimbali za rasilimali. Mwanadamu ndo ananufaika na hizo, lakini si kunufaika tu peke yake. Aliyeandaa haya akamweka na huyu mwanadamu, kaleta muongozo, instruction. Hapa ndo kunapo mtihani wenyewe. Kuna watu wanakubali kufuata mwongozo, wengine hawana habari nao. Kwa hiyo wengine wanaamini, wengine wanakufuru. To kama hivyo, wataalamu waliokuja kuleta mafunzo ya nini Mungu anataka watu wafanye ni hawa manabii. Lakini huyu ambaye aliletewa hawa wataalamu kakuta duniani kuna vitu ambavyo matashi yake yamempelekea aasi kwa Mola wake, ili awe huru zaidi kutimiza matamanio yake na matashi yake. Kwa hiyo yeye huwa hataki kuwekewa utaratibu, ndo anakuwa kafiri. Kafiri ni mtu ana akili timamu, lakini huwa anapenda apewe uhuru kamili.
Mtu mumin anakuwa ni mtu mwenye akili timamu, lakini anajua kwamba sikupewa uhuru kamili, ninapaswa kufuata instructions za mmiliki wa ulimwengu huu. Tunatofautiana hapo tu baina ya mumin na kafir. Kafiri ni mtu anayetaka kuwa huru, anachukua kwa nguvu madaraka mikononi, hataki kujua Mungu anataka nini, anapenda nini. Lakini mumin anajijua, mimi siko huru kwa sababu napaswa nifuate utaratibu wa mmiliki wa ulimwengu huu, nini anapenda na nini hapendi. Na hapa nilipo mimi ni pa muda, nitaondoka, lakini nikiondoka hapa mbele kuna matokeo yatakuwa ni mazuri au ni mabaya. Mumin ndo anachunga hivyo. Nafikiri imefahamika vizuri. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake aliyempa jukumu la kufikisha ujumbe, najua una kazi ngumu na unafanya kazi hii kwenye ushindani mkubwa, na wakupinge watu wote duniani. Hainisumbui kitu mimi kupingwa weye na watu, lakini mimi nataka niangalie yale malengo yangu kama yanatimia. Weye fanya nilichokutuma. Lakini Mwenyezi Mungu, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaika, pamoja na kupingwa utakakopingwa, usumbufu unaopata weye kama mjumbe wangu, Allah anashuhudia nini alichokuteremshia. Yeye anajua nini kafanya, anajua mpaka na malengo yake ya muda mrefu baadaye. Anzalahu biilmihi, ameteremsha kwako aliyokuteremshia kwa elimu yake. Walmalaikatu yashhadun, na hawa malaika wote tangu mwanzo waliyajua walioyajua kwa kiwango cha elimu yao, lakini sasa wanaelewa na wanashuhudia nini Allah anafanya na kipi kaandaa kwa muda mrefu ujao. Malaika pia wanashuhudia nini ninachokifanya hivi sasa. Kwa hiyo yeye mtume afuate kazi yake, utaratibu wake na majukumu yake, na wanaomfuata mtume kama tupo ndo tunapewa elimu hiyo, tuangalie wenyewe kama tuko kwenye utaratibu bado. Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, kama mmeamini haya, jilazimisheni nafsi zenu kuziweka kwenye utaratibu. Kama nyinyi mtakaa kwenye utaratibu, hawa waliokufuru hawatawadhuru.